You have been faithful with a few things. I'll put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. Hallelujah. Come and share your master's happiness. The master was happy. Alizalisha na akaongeza, na aliporudi akasema, "Well done, good and faithful servant." Let us continue from there. The next verse. Then the man who had received one bag of gold came. "Master," he said, "I knew that you are a hard man, harvesting where you have not sown and gathering where you have not scattered seed." Yeah, no, just hold. Just go back, please. Yeah, thank you. You see, this is a man who was given only one. Now, kuzalisha hiyo one bag. What did he do? He went and hid it. And he went back when the master came. He said, "I knew that you are a hard man, Hmm? Harvesting where you have not sown and gathering where you have not gathered." Next. See, here is what belongs to you. Brought back what was given. There's something we are learning here. The Master is Jesus himself. And when he calls you, he gives you a gift. Each one of us has a gift. Bwana Yesu asifiwe. You have a gift. I have a gift. You also have a gift. He also has a gift. Our overseer has a gift. Different gifts. Our overseer may have five of them. Isn't it? I may have one. She may have two. These are the gifts we had when we were being taught lesson one. Our teacher talked about gifts. Si aliongea mambo na vipawa. Kwa hivyo vipawa, kuna wale wamepewa nyingi na kuna wale wamepewa chache. Unaweza kuwa mchungaji na pia uwe mwinjilisti na uwe nabii. Si unajua Mungu anaweza kukupatia uchungaji na unabii? It is possible. Na wewe ambao umepewa moja, unasema sitazalisha. Maybe gift yako ni ya uimbaji. Wewe ni mwimbaji na unatamani gift ya nini? Ya mchungaji. Nasema mimi hii sitafanyia kazi, nataka niwe pale kwa pulpit nikifanya nini? Nikihubiri. Unaenda unaizika. Na Mungu katika hiyo kipawa ya uimbaji anataka kukuinua ili uwe baraka kwa mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So that you can be a blessing to the body of Christ. Si mshawahi watu wanaimba mpaka watu wanaokoka? People shed tears. People repent through singing. That is a gift. Na yule ambaye anasema mimi hii uimbaji sitaki, ninataka niende nifanane na mchungaji huyu ambaye anahubiri pale. You have hidden your talent. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji kwa sababu amepewa talents mbili, anaendelea kuzalisha, anazalisha. Kama ni kuwa anahubiri tu, Mungu anamwongezea kipawa kingine ya prophecy. Mungu anamwongezea kipawa ingine ya healing. Hizo ni vipawa. Na Mungu anamwongezea kipawa ingine ya kupeleka huduma yake wapi? Juu. Bwana Yesu asifiwe. That is how it is working. And today as servants of God, Mungu anataka tuweze kuzalisha hiyo kidogo ambayo ametupea. Kama wewe ni mwimbaji, imba kabisa. Maana when he comes back and see you singing and praising God, anakuongezea ingine. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alikuwanga mwimbaji na sasa ni mchungaji. Alikuwanga mwimbaji na sasa ni mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kuzalisha talanta. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe katika somo hili, we are entrusted by God with the talents. Usiwahi sema mimi sina talanta. God has given us talents. Wakati tu anakuita katika huduma, wakati anakuita umtumikie, there is a talent amekupea tayari. Bwana Yesu asifiwe. Maana anataka mwili wake uimarike. Maana Asifiwe. So the master is Jesus himself giving us the talents. Wewe unaanza kusema hiyo siwezi. Unapewa kazi kanisani, unasema hiyo siwezi. Nataka ile ya mchungaji. Si tumeona mambo kanisani? Hey, hata I'm sorry to say, tunajifunza, si ndio? Unakuta mtu ni lay leader, hataki kufanya kazi ya lay leader. Anataka afanye kazi ya mchungaji. Na wanasumbua. Ukimwambia jifunze polepole, kaa mpole, ujifunze, hataki kusikia. Kwa maana yeye anaweza soma Biblia, anaweza hubiri vizuri kushinda mchungaji, anaona yeye ametosha kuwa pale kwa pulpit. Sasa hiyo amezika talanta ile alipewa. Kama lay leader, maybe alipewa talanta ya kuorganize mambo kanisani, kupanga mipango kanisani ili mambo yaende sawa sawa. Na katika kile kitengo unakuta hiyo kanisa kuna mambo imelala. Maana mtu alipewa hiyo kazi na hafanyi hiyo kazi, ananyemelea mchungaji. Na anasumbua mchungaji sana. Mchungaji hana amani, akienda kufanya kazi ndio huyo. Na anachokora. By the way, such people wanachokora sana. Na kwenda kuambia msifanye vile mchungaji anasema, kuangusha kazi ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Let us be good stewards. Ya kwamba wakati una support huyu mchungaji, wewe ukiwa kama lay leader ndio utapandishwa haraka sana. Hallelujah. That is the secret. Kwa maana Mungu anaangalia, naona unatumia kile kipawa vizuri. Na anasema jinsi ambavyo unatumia hiyo kipawa vizuri, ninaenda kukupandisha to another level. And that's why he says, good, well done, good and faithful servant. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Kwa maana hata wengine wetu tunaanza hata kupiga, saa zingine unaona wasia, unaanza kucomplain, huyo wasia afanye vizuri. Huyu, na wewe ukiwekwa kwa hiyo kiti hata hutamanage. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemweka pale na sababu. Good and faithful servant. Hiyo inanifanya nanyenyekea sana. Naambia Bwana nisaidie. Wewe uinuliwe, mimi nipunguke. Nipungue, yani niwe chini. Jinsi ambavyo Paulo alisema, I want to cultivate my salvation with fear and trembling. Nyenyekea, kwa sababu wewe ni chombo mikononi mwake. Na watu kama hao mara nyingi wanasumbua kanisa. Unakuta kanisa halina amani. Instead of moving on, you stagnate. Maana kazi Mungu alikupatia katika hiyo kanisa imelala, haiendelei. Wewe uko tu kupigana na mchungaji, uko tu kupigana na mchungaji. And that is what God is teaching us today. Let us appreciate the leadership that we have. Bwana Yesu asifiwe. Let us appreciate the leadership that we have. God has given us gifts in this church. Kuna ma leaders, kuna wa treasurers, kuna wa mama kanisa. Si kunao? Hey, wewe kama mama kanisa, fanya kazi yako. Isifike mahali ya kwamba kanisa ni chafu, hiyo ni Sunday, na wewe unaitwa mama kanisa, lakini hata hujui vitambaa zinaoshwa aje. Wewe ukimaliza Sunday the next Sunday ndio unakuja, kumbe vitambaa zilikunjwa na zikawekwa kwa store. Have you seen such things in your churches? They are there. Wewe kama mama kanisa, you have been given the responsibility ya kwamba kanisa madhabahu iwe safi. Maana Mungu anapenda nini? Usafi. Isiwe tu tunaweka titles. Mimi ni mama kanisa, mimi sijui ni secretary, mimi ni Mungu hapendezwi na hiyo. Na kazi tumefanya nini? Tumewacha. Vitambaa hizi unakuta ziliwekwa na hata hazijaoshwa, na Sunday unapokuja unaingia na bagi yako na unakaa pale. Umeajibika? Na wewe ni mama kanisa. Stewardship.
Asifiwe. Mama yule anafanya kazi yake kwa hekima na kujitolea, hakika Mungu anampandisha. Si mmeona mama kanisa wengi wamekuwa wachungaji kwa sababu ya kazi yao inaonekana na wanakuwa elevated. Kwa maana Mungu anasema, if you can take care of this little, you can also take care of the great. Lakini kama ukishindwa hii kubwa utawezaje? Sitakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Good stewards. Unakuta kuna ushers wanafanya kazi yao. In fact, I have admired one here. I don't know whether she's there. Yaani nimeadmire your usher. Nikasema good, well done, good and faithful servant. Why? Because unaona analaki watu nje, anawabebea bag, anawakalisha mahali pale na anawacha wakiwa comfortable. Sio ni kazi? Na hiyo usher ni ule ni kama ule alipewa one bag. Unajua unasema, kwani usher ni kazi gani? Mimi sitafanya hiyo. Nataka ile itaonekana huko mbele. Huko mbele. That is what happens. So the usher is what Esther, are you here? She's here? Nimetafuta jina yake. Nimependa yeye mpaka nikatafuta jina. I was observing when I was seated here. Naona that one is a steward. She knows what she is doing. Wachungaji wakikuja anabeba bag, anawapeleka mpaka kwa viti, anawakalisha. She's doing her work. And when God is in heaven, is watching, she says, well done. Good and faithful servant. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kazi kidogo mbele za Mwenyezi Mungu. Hata wewe treasurer, Mungu anakudhamini sana. Hata wewe mama kanisa, Mungu anakuangalia and he wants to see you working the way his purposes are. Hallelujah. Sisi siku ya leo tumwambie Bwana atusaidie sisi kama watendakazi, managing his property. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi wachungaji, Mungu atusaidie. Because you find saa 4 ibada inaanza, ndio natokea huko na bag. Ibada tayari inaendelea na wewe, are we managing time properly? Time management. Mimi niliambia Bwana nisaidie na nikalilia Mungu sana. Maana in my house, my husband, yeye time inamshinda kusema kweli. Kuna weaknesses kwa manyumba. Time inamshinda kabisa. Lakini I told God one thing. Help me to have the grace. Niweze kumwelewa tu. Maana hata siku moja niliambia sasa nimezeeka,